Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi waman walah. Amma ba'du, Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Mpenzi watazamaji, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu pendwa kama hiki Ayatul Ahkam, tukizungumzia aya za Qur'ani, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinazozungumzia hukumu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile bado tunaye Fadilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, ikiwa tutaraji katika kipindi kama hiki tutaweza kupata faida kutokamana na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi. Fatafadhal mashkuran maajura.
Shukran Sheikh Salman.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mola Jalla Jalaluhu kutuafikia tukaweza kukutana tena katika mwendelezo wa kuzungumza Ayatul Ahkam, tukiwa katika uwenyeji wa akhuna Fadilatu Sheikh Salman Anwar Al-Maisara. Tuzungumzia Ayatul Ahkam, na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumefika kwenye aya za kuzungumza kisasi. Na aya za kuzungumza kisasi ni 178, 179. Kabla ya kuzifasiri aya hizi, aya hizi tukizisoma na kuzifasiri zitatufahamisha ya kwamba katika kisasi, ndani ya kisasi ndio kuna maisha. Yani ili tuishi ni kuweko na kisasi. Lao kusingelikuwa na kisasi, vifo vingelikuwa vingi, maisha yasingelikuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bilma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahmah faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, kutiba alaikum, kumefaradhiwa juu yenu, alqisasu, qisas, fil qatla, katika waliouawa. Alhurru, muungwana, bilhurri, ni kwa muungwana. Ini akiuliwa muungwana, basi mwenye kuchukuliwa kisasi awe ni muungwana. Wala abdu bilabdi, na mtumwa kwa mtumwa. Wal untha, na mwanamke, bil untha, kwa mwanamke. Faman, basi yoyote ambaye kwamba ufiya lahu, amesamehewa kwake yeye, maana yake kumeachwa kwake yeye, min akhihi, kutoka kwa ndugu yake, shay'un, kitu, fattiba'un bil ma'ruf, ni kufuata kwa wema, wa adaun, na ni kutekeleza, ni kulipa, Ilaihi, kwake yeye, biihsanin, kwa ihsan. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, hiyo ni takhfif itokayo kwa Mola wenu, wa rahmatun, na ni rehma. Faman i'tada, yoyote atakayevuka mipaka, baada dhalika, baada ya hilo, falahu adhabun alimun, ana yeye adhabu kali. Walakum, namuna nyinyi, fil qisasi, katika qisas, hayatun, uhai, ya ulil albabi, enyi wenye vidima vya akili, la'allakum tattaquna, huenda nyinyi mkamcha Mwenyezi Mungu. Sheikh Salmani, hii ndio atafsiru lijmali ya hizi aya, lakini utaniruhusu nipite katika baadhi ya niqat katika aya kama hizi.
Tamam, naam.
Nukta ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba. Kutiba alaikum katika Qur'ani ina maana ya furidha alaikum. Kutiba alaikumul qitalu, kutiba alaikumul qisasu, kutiba alaikumus siyamu. Kila kwenye Qur'ani ukiona kutiba ala ujue maana yake furidha, hilo jambo limefaradhiwa. Pili, tuangalie neno qisas. Mwenyezi Mungu asema kutiba alaikumul qisasu. Qisas nini? Kisasi ni mtu kufanyiwa mfano wa kile alichomfanyia mwenzake. Ikiwa mtu amemkata mwenzake pua, kisasi ni nini? Akatwe pua kwa ile ile namna ambavyo kwamba amemkata mwenzake. Hicho ndio ambayo ni kisasi. Asli ya hichi kilma cha qisas, asli yake ni iqtassa. Iqtassa, amefuata. Ukisema iqtassa al-athara, maana yake amefuata nyayo. Ndio maana yake, asili yake. Au ukitaka utafasiri iqtassa al-athara ni mtu ambaye amefanya vile alivyofanyiwa, maana yake faala mithla ma fuila bihi. Utasema iqtassa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fartadda ala atharihima qasasa katika suratul Kahf. Fartadda, Nabii Musa na Khidri, fartadda ala atharihima qasasa, maana yake wakarejea nyuma kufuatilia, kwa sababu Nabii Musa alimwambia yule nani, Nabii Musa naam, alimwambia yule mwanafunzi wake Yusha ibn Nun kuwa pale mahali ambapo huyu samaki atapata uhai, basi hapo ndipo Al-Abdu Salih yuko. Walipofika mahali fulani katika jiwe, yule samaki akapata uhai, akaingia kwenye maji. Yule mwanafunzi asimwambie Nabii Musa mpaka mbeleni walipokosa wasikia njaa, ndipo akamwambia Nabii Musa kwamba mahali fulani. Sasa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema fartadda ala atharihima qasasa, wakarejea kufuatilia zile athari zao ili wafike pale mahali ambapo yule samaki alipata uhai. Na qisas ni tatabbu dami, ni kufuatilia ile damu. Manake kwa ufupi, makosa kwa Kiarabu yako mara mbili. Kuna makosa ya Kiarabu yaitwa jinayat.
Naam.
Makosa ya siku zote makosa ya jinai.
Naam.
Sijui Kiswahili makosa ya jinai wanakusudia makosa gani? Lakini kwa Kiarabu jinayat ni makosa yanayohusishwa na umwagikaji damu. Ndio huitwa makosa ya jinaya. Kwa hivyo kiswaswi ni kuifuatilia ile damu ambayo kwamba imemwagika. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Al-qatla ni wizani wa fa'ala. Ni wizani ambao yastawi fihi almudhakkaru walmuannath. Mwanamume ni qatla ni jamii kwanza. Qatla ni jamii, mufradi yake ni qatil. Qatil ni wizani ambao yastawi fihi almudhakkar walmuannath.
Mwanamume ni rajulun qatilun na mwanamke ni rajulun ni imraatun qatilun, hakuna qatilatun.
Imraatun qatilatun. Mhm. Hakuna qatilatun. Aha.
Rajulun qatilun na imraatun qatilun.
Mhm. Qatilun. Mhm.
Kwa mwanamke qatilun bimaana maktula. Kwa hivyo huu ni wizani yastawi fihi almudhakkar walmuannath, na si wizani huu peke yake, tuna wizani wa faul pia kadhalika yastawi fihi almudhakkaru walmuannath.
Mm. Mhm. Mhm.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo kama tutaka tuvizungumze, Mwenyezi Mungu asema faman ufiya lahu, kwa majhul, faman ufiya lahu, yoyote atakayesamehewa
Mm. Afya lahu. Mm. Mm.
kile kiswaswi, yoyote atakayesamehewa, yani kukapatikaniwa ile isqat, si ilikuwa zamani ameua naye auliwe.
Auliwe, naam.
Sasa faman ufiya lahu, atakaye samehewa min akhihi, kutoka kwa ndugu yake.
Mm. Samehe. Mm.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nikuchukulia kisasi wewe, lakini nikaamua kukusamehe.
Kusamehe. Mm.
Hiyo ndio isqat, ile haki yangu nimeipomosha, nimeiondosha.
Mm.
Na kuna latifa hapa latifa maanawia mzuri kwamba watu namna watakavyokosana, lakini ukhuwa utabakia pale pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema faman ufiya lahu min akhihi, yani yule mtu pamoja na kwamba amefanya kosa la jinai, amemwaga damu yako, lakini sifatul ukhuwa haifanyi nini?
Mm. Mm. Min akhihi. Mm. Haiondoki.
Haiondoki.
Mm.
Lau utaamua kumsamehe, basi ujue ya kwamba ule ukhuwa uko pale pale na ule undugu uko pale pale.
Naam. Mm.
Neno Mwenyezi Mungu aliposema faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yamaanisha kwamba amesamehewa kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anamaanisha, wallahu a'lam, yoyote ambaye atasamehewa kisasi.
Mm.
Ilikuwa tumkate pua, lakini sasa tumemsamehe kumkata pua, lakini atalipa dia,
Mm.
kwa sababu kuna kuua kusudi, kuna kuua shibhi ya kusudi, kuna kuua kwa kusudi safi, kuna kuua kwa kosa safi, kuna kuua kwa kusudi safi, kuna kuua kwa kufanana kusudi, kisha kuna kuua kwa kosa safi.
Mm. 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 Kosa safi. Mm.
Lakini katika zote tatu zina dia.
Mm.
Sema ile ya kwanza tu na ndani yake wako na kisasi.
Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu asema ikiwa mtu amekusamehe kwamba bana, mimi kisasi wewe ni ndugu yangu bana, kisasi na mimi ndiye waliyu dami, mimi kisasi sichukui, lakini utalipa dia. Sasa tutarudi katika fiqh, dia ya kuua mtu ni ngapi?
Mm.
Ni ngamia 100 uwalipe.
Mm.
Tena ngamia wenyewe wawe na masharti.
Mhm.
Ikiwa muua kusudi, katika hao ngamia 40 wawe wana mimba.
Mhm.
Hii ndio sheria yetu ya Kiislamu, 40 wawe wana mimba.
Naam. Mhm. Mm.
Mwenyezi Mungu asema fattiba'un bil ma'ruf.
Mm.
Fattiba'un bil ma'ruf, kufuatilia kwa maarufu. Zamani mimi umenifanyia jambo la jinaya, damu imemwagika, lazima kisasi, nikakusamehe kisasi. Sasa bado wewe ulipe dia.
Mm.
Sasa dia mimi yatakikaniwa fattiba'un bil ma'ruf, yatakana ile dia ambayo naitaka kwako sasa nifuatilie kwa njia mzuri, sio mpaka wakataa kuja kuswali jamaa kwa sababu ajue Muhammad akiniona tu atanambia dia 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 dia.
Mm. Atachukua atataka dia. Mm.
Fattiba'un bil ma'ruf, huo ni upande wangu mimi.
Bilma'ruf. Mhm.
Kisha wa adaun ilayhi bi ihsan ni upande wako wewe.
Mm.
Upande wako ni unilipe kwa uzuri, upande wangu ni kufuatilie kwa uzuri,
Hata baada ya kuua.
hata baada ya kuua. Angalia samahatu ad-dini al-Islami, mimi na kufuatilia kwa uzuri unilipe dia, lakini na wewe unilipe mimi kwa ihsani dia kama ile, bila ya kuchelewesha, bila ya kupunguza, mpaka mwisho.
Mm. Mm. Mhm.
Kisha mwisho Mwenyezi Mungu akamalizia Faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim, atakayevuka mipaka baada ya hapo. Tushakubaliana sasa mimi na wewe ni dia.
Mm. Mm.
Kisha mimi ambaye nimekwambia nimekusamehe, nataka dia, nikakugeuka kwa mfano nikakudhuru, faman i'tada ba'da dhalik.
Mm. Mm.
Au wewe ambaye ulikuwa unipe mimi dia ukatafuta mbinu za kwamba usinilipe dia, faman i'tada ba'da dhalik.
Mm.
Kwa hivyo nikiamua kusamehe nichukue dia, fatiba'un bil ma'rufi, sifai kufanya tena i'tida, na wewe unilipe biihsanin, hufai kunifanyia i'tida.
Mm. Au i'tida.
Hizi ndizo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ni baadhi tu ya yale walioyataja ulama wetu.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema katika makaburi yao.
Mm.
Aya hizi Sheikh Salman zina sababu nuzul.
Naam.
Zimeteremka kwa sababu riwaya imekuja kwamba wale ahlul jahiliya, watu jahilia walikuwa wana baghi, wanakuvuka mipaka.
Mm.
Kwa lugha leo, wacha nitumie lugha ambayo mtazamaji ataelewa karibu zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani zamani wakati wa jahilia watu walikuwa wana ubabe. Nitumie lugha hii.
Mm.
Ilikuwa kabila ambalo lina nguvu, akiuliwa mnyonge, kwa mfano tuseme sisi kabila letu na nyinyi kabila lenu, ikitokea kwenye kabila lenu mtumwa ankuja kwenye kabila letu ambao tuna nguvu na nyinyi madhaifu, ankuja akaua mtumwa, usawa ntuwe sisi tumuue nani?
Mm. Mhm. Mm. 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 Mtumwa.
Mtumwa, kwa sababu aliyeuliwa ni mtumwa.
Mm. Ni mtumwa. Mm.
Ilikuwa tukija kwenye kabila lenu tuue mtumwa, lakini kwa sababu sisi tuna nguvu, tukija kwenu tuwaambia la, mtumwa kwetu kwenu ni muungwana.
Kwenu ni bwana. Mm.
Kwa hivyo sisi, nyinyi mmetuulia mtumwa, lakini sisi damu yetu ni mpaka tuwaulie nyinyi muungwana.
Mm. Ni kama
Hivyo namna watu walikuwa wakibuliana.
mtu saizi aweza kuwa hawezi kuelewa hayo, lakini tuweza kupiga tu mfano wa tajiri na maskini.
Naam.
Tajiri akiwa kwa wakati ule ni kama upige mfano wa tajiri na maskini, ni kama sasa kule ni mtumwa na muungwana.
Naam.
Sasa tajiri akiuliwa ama maskini akiuliwa kwa huku kwetu si ni kule tumeua maskini. Sasa maskini wa kule huku ni tajiri.
Yes.
Sasa kwa hiyo huku kwenu hatutaua maskini, kwa huku kwetu tumeua maskini. Maskini wetu akiwa hana pesa kwenye akaunti ana milioni 1. Kwenu nyinyi mwenye milioni 1 ni tajiri, kwa hiyo sisi tumtaka yule tajiri wenu.
Naam. Na ndio ilivyokuwa zamani sasa.
Mm. Mm.
Kisha mwanamke ikitokea amemuua mwanamume,
Naam. Mhm.
mwanamke ametoka kabila dhaifu akamuua mwanamume kutoka kwenye kabila lenye nguvu, wale wanaume wale wenye kabila la nguvu wakiamua kuchukua kisasi, kule wafaa muue nani?
Naam. Mhm. Yule mwanamke.
Yule mwanamke.
Mhm.
Walikuwa wakisema la, mwanamke wetu kwenu nyinyi ni mwanamume. Yani ndio ubabe waliokuwa nao zamani watu kama hao.
Mm, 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 mm.
Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya, alhurru bilhurri.
Mm. Bilhur.
Ikitokea muungwana amemuua muungwana mwenzake, ni auliwe muungwana.
Mm.
Hatutoangalia kabila, antoka kabila dhaifu au kabila lenye nguvu.
Mm. Mm.
Wal abdu bil abdi wal untha bil untha.
Mm. Bilun.
Yani Mwenyezi Mungu ameleta hii aya kuvunja ile ada waliokuwa nayo zamani katika masala haya.
Mhm.
Na taban iko sababu nuzuli nyingine, lakini hii moja yatosha kutufungulia wazi haya masala ambayo tuyazungumza.
Mm. Mhm. Kwa hiyo sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia al-hurru bil-hurri wal-abdu bil-abdi wal-untha bil-untha, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu yajaribu kutuonyesha kwamba kitakachouliwa ama mwenye kuua na mwenye kuuliwa, hata kama hawako sawa, hata kama hawako sawa, atauliwa hivyo hivyo.
Naam. Hawako sawa vipi?
Mfano kama huyo, huku ni mwanamume, huku ni mwanamke.
La, kinachokusudiwa katika aya, wallahu a'lam, ikiwa muungwana ameuliwa na muungwana, yule muungwana atauliwa, kwa sababu muungwana na muungwana wako daraja moja.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikitokea muungwana amemuua mtumwa, muungwana yuko juu sasa, mtumwa yuko chini. Ikhtilafu za ulamai huja hapo. Je, twafaa kumuua aliyoko juu kwa kumuua aliyoko chini? Ushaona? Mwanamume na mwanamke, mwanamume amemuua mwanamke, kuna hizo ikhtilafu za ulamai. Je, mwanamume na mwanamke daraja yao ni sawa? Lakini ikiwa ni mwanamume kwa mwanamume, wote ni waungwana, wote ni watumwa, kiswasi ni moja kwa moja. Ikhtilafu za ulamai huja ikiwa mmoja ana rutba, mmoja ana daraja kumliko mwingine, akiua wa chini wake. Kwa mfano, mtumwa amemuua muungwana. Hasa hapo ndipo ikhtilafu za ulamai huja katika masala kama haya. Lakini pia vile vile Sheikh Salman, katika vitu ambavyo ni muhimu katika aya hizi tuziangalie ni hili neno Mwenyezi Mungu asema wala kum fil qisasi hayatun, muna nyinyi katika kisasi uhai. Ni vipi katika kisasi kuna uhai? Yani zamani mtu anapomuua mwenzake, tunapokwenda kumchukulia kisasi yule aliyeua mwenzake, hapo uhai uko vipi? Kwanza hii aya ni katika aya ambazo kwamba zina ijaz, zina ufupisho. Katika milango ya balagha kuna mlango wa ijaz. Mlango wa ijaz ni maneno mafupi yenye maana mengi. Na ijaz, Sheikh Salman, ukisikia mtu ajua balagha, ajua balagha, ajua balagha, kujua balagha si kujua ilmu maani nini, hizi zote ni balagha. Lakini watu zamani katika balagha hushindana kwa ijaz. Yani ili mimi niambiwe kwamba mashallah Muhammad balagha ajua, ni kuangaliwa, je, nikizungumza ijazi yangu iko vipi? Kila maneno yangu yakiwa mafupi zaidi na yakibeba maana zaidi, nahesabiwa kwamba najua balagha zaidi kuliko yule ambaye maneno yake yatakuwa ni marefu kidogo na maana yake si mengi. Na ndio ulamai wasema katika Qur'ani hii ni mojawapo wa aya ambayo kwamba zimefanya ijazi daraja ya mwisho. Ijazi iko namna gani? Al-Imamu Zajjaji na wengineo wasema ijazi ni kuwa mtu akijua kwamba akiua atauliwa, atajizuia kuua. Akijizuia kuua amempa uhai yule ambaye alikuwa yuwapanga kumuua. Akimpa uhai yule ambaye yuwapanga kumuua, amejipa uhai yeye, kwa sababu lao angelimuua na yeye angelifanya nini?
Angeliuliwa.
Angeliuliwa. Maneno yote haya yamekusanywa na walakum fil qisasi hayatun.
Hayatun.
Ibara fupi lakini iliyobeba maana makubwa, ijaz katika ulumul balagha. Kwa hivyo ni sehemu katika hizi aya ambazo tumeizungumza. Nataraji kwa bayani hii huenda ikawa tumefahamika inshallah. Wallahu a'lam.
Sasa ustaz, tumezungumzia qisas na tukaizungumzia masala ya huru kwa huru mwenzake, mtumwa kwa mtumwa mwenzake. Je, ikitokea sasa mzazi amemuua mtoto wake?
Hakuna kisasi cha mzazi kwa kumuua mtoto wake. Lakini kiko kisasi cha mtoto kumuua mzazi wake. Sawa?
Naam.
Baba ikitokea amemuua mtoto wake, hachukuliwi kisasi cha kuuliwa. La yuqadu alwalidu bilwaladi, hadithi ya Mtume. Hachukuliwi kisasi mzazi kwa kumuua mwanawe. Kwa sababu gani baba asichukuliwe kisasi? Kwa sababu tabia ya mzazi adatan huwa ana huruma na mtoto wake. Kwa hivyo Sheikh Salman, ni nadra kutokea kwamba mzazi yuamuua mtoto wake, ila yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa sikitiko katika moyo wake. Na hisi hatuzungumzie masala ya nadra, Tuzungumzia mambo ambayo ni ghaliban, aghlabia mzazi anasikitiko na mwanawe.
Mm.
Kwa hivyo haivi kwamba ni rahisi umchukue mtoto wako wamdunga kisu, wamkata upanga, wampiga risasi ili mtoto yule afe.
Mm.
Ikitokea mzazi amemuua mtoto, basi hana kisasi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ana madhambi na mbele ya Mwenyezi Mungu ana majibu ya kujibu.
Mhm. Mhm.
Hiyo tunaposema ya kwamba duniani hachukuliwi kisasi, haijaondosha kwamba kwa Mwenyezi Mungu ana madhambi.
Mm. Mm. Haijafanya kwamba ni sawa kile alichokifanya.
Si sawa.
Mm.
Lakini mtoto ikatokea amemuua babake, basi huyu afaa kuchukuliwa kisasi, na ikiwa amemuua kwa sababu ya mirathi mathalan, hapati hata urathi pia.
Mm.
Wallahu a'lam.
Sasa mifano yote tuliopiga ustadhi ni mtu mmoja kwa mmoja.
Naam.
Tulipozungumzia kuhusu huru kwa huru, kote tutazungumzia mmoja mmoja.
Naam.
Sasa mfano kuna kundi la watu, watu watatu, wanne, watano, wamefanya jambo ikapelekea wao wakamuua mtu, kwahitajika kusimamishwe ama kuchukuliwe kisasi.
Naam.
Kisasi kile kitachukuliwa kwa nani sasa? Je, atachukuliwa wote ama hukumu yatuambia vipi?
Wanazuoni wamekhalifiana, hal yuqtalu aljamaatu bilwahid, je, watu wakishirikiana kumuua mtu watauliwa wote?
Mm. Mm.
Hata kama ni watu 1000 wameshirikiana wakamuua mtu mmoja. Jumhuru lfuqaha al-a'immatu al-arba'a wameafikiana wote kuwa aljamaatu yuktaluna bilwahid, watu wakishirikiana kumuua mtu mmoja wafaa wauliwe wote. Yani ikatokea ala sabili lmithal, watu 1000 wamepanga mitingi pamoja wakashirikiana pamoja kumuua mtu mmoja, basi wauliwe watu wote ambao wameshiriki katika kitendo kama kile.
Mm. Mm.
Dalili kubwa iliyotolewa ni maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar aliwahi kuua watu saba fi ghulamin, katika kijana mmoja.
Mm.
Watu saba walishirikiana kuua kijana.
Mm.
Sayyidina Umar ibn al-Khattab akaamrisha wakauliwa wote saba kwa sababu ya kijana mmoja. Na hili jambo lilikuwa lilifanyika kule Yemen, Sanaa. Sayyidina Umar akazungumza ibara maarufu akasema, lau tamalaa alaihi ahlu Sanaa laqataltuhum, lau watakubaliana watu wa Sanaa wote wakamuua huyu mtu mmoja, Sayyidina Umar asema na mimi ningeliwaua wote, kuonyesha kwamba yuqtalu aljamaa, tuqtalu aljamaatu bilwahidi, wengi huuliwa kwa kuwa mtu mmoja.
Mm.
Na hili ni jambo ambalo katika maswahaba hakuna mukhalif, limekuwa ni kama ijma'i ya kwamba wengi huuliwa kwa kumuua mtu mmoja.
Mm.
Wallahu a'lam.
Sasa huyu anachukuliwa kisasi kwa shaua huuliwa vipi mwanzo, kisha anayesimamilia ama anayetawalia hiki kisasi ni nani ama ni mtu mwenye cheo gani katika sheria?
Kisasi wamekubaliana ulamai kwamba huchukuliwa vile ulivyofanya.
Mm. Mm.
Kisasi vile ulivyofanya utafanywa vile vile. Wametoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mwanamke mmoja ameletwa kwa Mtume, waqad rudda ra'suha bihajarin, kichwa kimepondwa pondwa na jiwe.
Subhanallah.
Yani kuna mtu anachukua mawe mawili akakiponda kichwa cha yule mwanamke. Sasa yule mwanamke ikawa aulizwa na Mtume, man faala biki hadha, nani ankufanya hivi? Yule mwanamke akanyamaza, akawa atajua majina, ni fulani, ashiria hapana, ni fulani, ashiria hapana, ni mpaka mwisho akatajwa Yahudi. Yule mwanamke akatoa ishara kwamba naam. Mtume akaamrisha, akaletwa, farudda ra'suhu baina hajarain, naye kichwa chake kikapondwa kati ya mawe mawili. Kwa hivyo Sheikh Salman, vile mtu anavyofanya ndivyo namna kiswasu kinavyochukuliwa.
Mm. Kinavyochukuliwa.
Na ni masala marefu. Ni masala marefu. Kuna wakati mwingine kisasi huchukuliwa hapo kwa hapo. Kuna wakati mwingine kisasi ni mpaka mtu apoe ndio tuweze kujua ameumizwa kiasi gani. Yule mmoja katika maswahaba alimdunga mwenzake na pembe ya mnyama, alimdunga kwenye mguu akamtoboa. Yule aliyetobolewa akaenda kwa Mtume kushtaki. Mtume akamwambia hatta tabraa, nenda mpaka upoe. Yule bwana kila akitembea barabarani na kidonda chake, akimwangalia mwenzake anayetembea yuko vizuri mzima, alikuwa akiwa na dhiki, humwendea Mtume, ya Rasulullah, angalia mimi nimedungwa.
Yuko vizuri mambo yake.
Mtume humwambia hatta tabraa. Yule bwana Mtume alipoona yule bwana amekazana, akaamrisha na yule bwana akadungwa pembe. Si amemdunga mwenzake, naye akadungwa pembe. Baada ya muda yule aliyedungwa wa kwanza akawa kiguru, akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi kwa kiguru. Mtume akamwambia sasa tufanyeje? Laqad nahaituka, nilikukataza lakini hukusikia ukashikilia. Kwa sababu gani Mtume amwambia yule bwana mpaka upoe? Kulikuwa kwataka kujulikaniwe madal jurhi, ile athari.
Athari.
Leo yule bwana angelivumilia mpaka kuonekana ya kwamba kumbe kudungwa kwake kwa kiguru, na huyu naye ilikuwa ni adungwe kwa namna ambayo akipoa awe kiguru. Kwa hivyo yategemea, wakati mwingine jeraha, wakati mwingine kisasi ni mpaka jeraha lipoe, wakati mwingine kisasi ni hapo kwa hapo, namna itakavyokuwa.
Kwa hapo.
Wallahu a'lam.
Analitawalia Ustadh.
Na anayetawalia kisasi ni kadhi. Kisasi hatawalii kila mtu. Wa illa basi kungeliingia faudha, kungeingia fujo.
Kadhi, tukizungumzia kadhi kama makadhi wetu.
Tuzungumzia sultan, tuzungumzia mtawala, tuzungumza kama kadhi, tuzungumzia yule mtawala, au kama yule mtawala amechagua kadhi ambaye ni qadhi alqudat, chief kadhi maana yake. Masala ya qadhi alqudati, mambo ya zamani, mambo ya makadhi yalikuweko katika khilafa Bani Umayya, qudhat walikuweko wakati wa khilafa ya Ar-Rashida, wakati kina Sayyidina Umar walikuweko makadhi. Lakini huu mpangilio wa kuwa na chief kadhi, yani yeye ni kiongozi wa makadhi, hii ilianza wakati Harun ar-Rashid katika dola ya Bani al-Abbas. Yeye ndiye aliyemchagua Abu Yusuf al-Qadhi awe ni qadhi al-qudati, ndio ikaendelea mpaka leo. Kwa hivyo ikiwa yuko qadhi al-qudati, yeye ndiye sultan,
Naam.
yeye ndiye anayetawalia. Ikiwa hakuna qadhi wala hakuna qadhi al-qudati, basi mtawala mwenyewe ndiye anayesimamia vitu kama hivi. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi nije kwako wewe nishtaki, kisha wewe ni jukumu lako kuchukua kisasi. Na ndio utaona katika hadithi hii tuliyoizungumza, yule bwana aliyedungwa pembe alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakujichukulia.
Hakujichukulia tu kitu mkononi kwake.
Wale watu wawili waliopigana, mmoja akamuuma mwenzake, alimuuma mpaka meno yake akang'oka. Kesi ikapelekwa kwa Mtume kwa sababu ndiye muamuzi Mtume. Maanake yule ambaye meno yake yameng'oka kwenda kwa Mtume ataka kuchukuliwa kisasi, ya Rasulullah, meno yangu. Mtume akauliza hii ilikuwaje? Tulikuwa tupigana nikamuuma. Mtume akamwambia ondoka hapa. Ayadhu ahadukum kama yaadhu alfahlu, mmoja wenu yamuuma mwenzake kama fahali anavyouma. Mtume akakataa kumchukulia kisasi. Kwa hivyo kisasi anayechukua ni as-sultan, kisasi anayechukua ni mtawala, au kwa lugha ya kueleweka karibu zaidi, anayechukua kisasi ni alqadhi. Wallahu a'lam.
Naam, sasa baada yote hayo na muda umesonga, labda wapatie wasikilizaji wetu risala ya kipindi chetu kama hiki ili tuweze kuweka ukomo mpaka katika kipindi kijacho inshallah.
Naswaha kubwa ambayo nitawanasihi ndugu zangu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yazalu rajulu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Kila mmoja katika dini yake ya Uislamu ana nafasi. Ukimwaga damu ya mtu, nafasi ushaifunga mwenyewe. Hii ni kuonyesha ya kwamba katika vitu ambavyo vina heshima kubwa ndani ya Uislamu ni damu. Damu ya Muislamu haifai kumwagika ila kwa kile kinachostahikisha damu yake kumwagika, ambao ni kurtadi, kuua na azani almuhsan. Yasiyokuwa haya matatu, damu ya Muislamu ni haramu kumwagika, haifai kabisa, kwa riwaya mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad. Ndugu yangu Muislamu ambaye wafuatilia haya tunayoyazungumza, jaribu kadri utakavyoweza katika maisha yako, usimwage damu ya mtu kabisa. Nenda mbele ya Mwenyezi Mungu na madhambi utakao kwenda nayo, lakini usiende mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe una damu ya mtu imeambata katika shingo yako. Mtume Muhammad yasema salawatullahi wasalamu alayhi, yu'ta bilmaktuli yawma alqiyama wa audajuhu tashkhabu daman.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumesema siku ya Kiyama ataletwa yule ambaye aliuliwa hapa duniani, ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mishipa yake yatoa damu. Waqad amsaka biyadi qatilihi, iwe na mbele ya Mwenyezi Mungu amemshika mkono yule aliyemuua. Akifika naye mbele ya Mwenyezi Mungu amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi sal hadha lima qatalani, muulize huyu kwa nini kule duniani alifanya nini, aliniua.
Aliniua.
Na kwa bahati mbaya Sheikh Salman, ulimwengu wetu ambao tuishi hivi sasa, kitu sahali, kitu rahisi imekuwa ni damu. Hivi sasa kama kuna kitu ambacho inaonekana hakina uzito wote ni damu za watu. Na ndio maana kuna watu ambao wawaua watu, bali kuna Waislamu ambao wawaua Waislamu wenzao. Muislamu yajifunga bomu aingia msikitini siku ya Ijumaa, au mtu aongoja watu watoka msikitini enda kuwalipua. Yeye ni Muislamu kwa sababu tu wametofautiana katika akida, kwa sababu tu wametofautiana katika masala ya kifiqhi, mtu atakumwaga damu ya Waislamu. Mtu kama huyu ambaye ameua watu 200 kwa bomu lake moja, ameua watu 150 kwa bomu lake moja, hizi damu zote enda kumwambia nini Mwenyezi Mungu na damu kama zile?
Subhana.
Kwa hivyo nasaha kubwa ni kujihusia mimi mwenyewe na kuwahusia ndugu zangu kwamba naenda siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu na majabali ya madhambi utakayokuwa nayo, lakini usiende hali ya kwamba kuna damu imeambata katika mikono yako, madhambi yake ni makubwa. Wallahu a'lam.
Naam, kama tulivyosikia na kama tulivyofuatilia katika kipindi chetu kama hiki, mpenzi mtazamaji, usisahau kuwa na sisi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tuzungumzia hizi ayatul ahkam, aya za hukmu, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo yazungumzia hukmu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Mpaka hapa tutakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم